Nzima imeloa. Umeishikilia kwa pani mpaka umewanyonga Wagalatia.
Woi, Dodoma, Dodoma, Dodoma ni kipindi chenu na ifike mahali watu wajue kwamba ni Comedy Search Dodoma, cheka tu.
Yes, kwa Dodoma nilivyoona mwamko uliopo hapa leo na nyomi hili lililojitokeza, kama tutakosa mshindi hapa sijui atapatikana wapi. Yaani nahisi kabisa, yani I have a feeling kwamba Dodoma naweza tukapata comedian mzuri sana. Rather wazuri sana kwa sababu ni zaidi ya mmoja anayeenda Dar es Salaam. Kifupi mimi nategemea kuona watu wanafanya stand up comedy kwa sababu Dodoma niishasema tangu mwanzo kuna hadi stand up comedy show inaendelea Dodoma. Comedians wametoka Dodoma, wakubwa tu wapo na wanafanya vizuri Dar es Salaam. So I'm expecting a big picture from Dodoma and I'm ready. Mimi cha msingi pale ndani kama unafanya stand up comedy na unafanya vizuri, mimi ukiingia leo nitakwambia tu man, let's go Dar es Salaam. Thank you. Let's see each other ndani huko. All right.
Cheka Tu Comedy Search.
Jamani, karibuni, hapa ndo Dodoma. Na kitu utakachokipenda Dodoma, vitu vyote viko safi. Kuanzia foleni hakuna. Wanawake wa Dodoma ni wazuri, mpaka vyakula vya Dodoma ni vizuri. Kama umeonja ng'ombe, nyama ya ng'ombe ya Dodoma ni nzuri, simply because hapa kuna ranch. Ile ranch ng'ombe wanakaa, kazi yao ni moja tu, kula majani, kupata virutubisho kwa ajili ya kuliwa na binadamu, kazi hiyo tu. Kuna muda hadi wanaonyesha vipindi vya TV maisha ya wanyama mbalimbali huko Canada. Sasa huko mnakoenda Mwanza mtaniambia ng'ombe zimepewa kazi za binadamu. Achana na kulima. Ng'ombe imefika kipindi wanafanya kazi za kufyatua matofali. Huko Mwanza ng'ombe wanapewa hadi kazi, imegeuka kama imekuwa usafiri kumpeleka mtoto shule. Je, utapata nyama nzuri kweli hapo? Inafika kipindi ng'ombe wale pale wanapewa kazi ya kuchukua nyama kutoka machinjioni. Sikumharibu kisaikolojia hapo, utapata nyama tamu.
Nashukuru mnaanza kwa mbali mbali.
Isaac, mambo vipi?
Naam. Safi sana kaka.
Fresh kabisa.
Fresh kaka.
Mimi mwanangu nakusubiri urudi tena.
Asante sana.
Dalili zinaonyesha kama una nuru na furaha hivi, umetisha sana.
Sana mzee, nimeua humo ndani.
Umemuua nani?
Mauaji ya majaji pale.
Wamekubali?
Ya, ameelewa.
Wameelewa nini?
Vitu nilivyokuwa navitema vimecheza na Ya, nilikuwa natema vitu ambavyo wanavihitaji.
Unavitema sasa.
Cheka Tu Comedy Search.
Naomba Zabron, naomba ufanye. Kama hutaki kufanya stand up comedy, tafuta kitu ambacho umeamua kukifanya. Kifanye kweli. Maisha ya sasa hivi yako very race, very speed I mean. Kwa hiyo the more unapata opportunity ya kuamua kufanya kitu, kifanye kwa nguvu zote, kwa akili yote, give yourself time. Usifanye kwa kujisikia sikia. Yaani kama unajihisi wewe ni mchekeshaji, hakikisha unajifunza ucheshi, hakikisha unafanya ucheshi, si ndio? Asante kwa kushiriki ndugu yangu. Ukifanikiwa kuingia raundi ya pili, unahisi nini kimekupeleka?
Confidence.
Confidence.
Yeah.
Sio material yako, sio ucheshi wako, sio talent yako.
Na talent. Confidence pamoja na talent.
Sasa kwa bahati mbaya hatutafuti watu wenye confidence tu. Tunatafuta watu wenye talent ya kuchekesha walio na confidence.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kushiriki. Naomba hiyo mic utoke nayo.
Toke nayo? Sawa.
Tumebaki na Mzoma, tumebaki na Aisha, tumebaki na Isaac. Wote mmeingia round ya pili.
Ujue kila darasa wali na watu aina ya watu fulani hivi. Kwa mfano lazima ukute kuna wale wakali wa kusimulia movie. Na tatizo huwaga ni sio movie gani usimulie. Tatizo huwaga ni title, kwa sababu movie unaweza kuunganisha ya huyu, ya huyu, ya huyu ukapata movie nzima. Tatizo ni kwa title, na title ina determine unatokea maisha gani. Unashangaa kila ukifikiria kichwani title inakuja ni di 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 di, inakuja misukosuko. Unajua kabisa huyu unaacha kuitaja, wenzao wanataja The Game of Thrones, The Avengers. Ukishangaa ikija tena movie kichwani imekuja Nsyuka. Unaamua kulopoka The Nsyuka in the Jungle.
Mimi nilikuwa mkali wa kutunga title. Unawaua title wote pale, unaambia The Vacant Orbital of Commando. Unaendelea. Na bado kila darasa lazima liwe na yule msimulizi, liwe na yule mtu wa mabasi, wakala wa mabasi mabovu. Huyu waga kazi yake ni kuwaunganisha watu kwamba kuna basi linakuja. Ila waga kazi yake ni uongo. Picha linaanza siku ya kusafiri, yeye mwenyewe hayupo. Unampigia simu, oya, lile gari mbona tulioni? Oh, hamna gari limepita hapo. Sio Mombasa Raha. Lililopita ni lingine. Mwana unachagua gari. Bado mshikaji unachagua gari. Haya, bado hapo mawakala wa pale wakisha kuona wanaona hii ni fursa tayari. Wanakuambia, oya, kuna gari yatokea Kenya. Tunahitaji vichwa vitatu vyepesi. Na waga story yao ni moja. Gari lipo Sheli au lipo roundabout. Jamani, mambo vipi? Wasichana nataka kusikia poa bana. Mambo vipi? Oh, asante sana. Ujue nataka nitoe kwanza angalizo. Huwa nikiwa kwenye show kama hivi, huwa sipendi mtu anasimama hapa stejini afu anaanza kuomba makofi. Anaomba kupigiwa makofi. Sipendi sana. Watu wakiona wamefanya kitu kizuri watapiga makofi wenyewe. Kwa kusema hivyo, naomba mnipigie makofi. Makofi ni matamu hata kama amekuja kinafiki sio mbaya. Siku zote nigundua kumbe hata Wachina huaga watengenezi bidhaa feki. Kumbe inawezekana malipo tunayoyafanya ndio feki. Mtu ana 100,000 anataka iPhone. Hao ndio wale wanatangazaga, jamani sisi tunatumia iPhone tuna shida. Unajua iPhone inamaliza chaji. Ni wewe ya 100,000. Na siku zote waga kuna feki ya original. Ushafika pale Kariakoo, kila mtu anakuambia nauza memory card original. Memory card 2GB. Ukienda kuingiza muziki inaingia muziki. Alafu ukimpelekea anakuuliza, oya, mpaka nilikupa fresh, uliweka wapi baada ya kukupatia? Ambeleka kwenye simu. Ah, ndio maana. Hii hapa mwanangu, ngoja kwenye kompyuta kwanza masaa. Sasa mwanangu nini? Mimi waga sina kitu fake. Muulize mwanangu, muulize Juma. Eti mwanangu Juma, yule dogo niliyemuuzia memory card ilikuwaje? Aliweka muziki 600, unaona? Ndio vitu vyangu. Ila sema nini hujafeli. Kuna memory card hapa waga natumia kwa simu yangu. Nitakupatia. Ongeza 10,000 tumalize. Na siku zote nahisi hii yote tunafeli kwa sababu hamna style ya kutesti. Mimi nafikiri tungekuwa tuna test vitu feki. Hata dunia tungekuja kugundua kumbe labda tupo kwenye dunia feki. Matatizo yanatokea, wanamuita, "Oya Hamadi, Hamadi Madunia, hem njoo mwanangu. Hem tutestie mwanangu, hapa tupo duniani kweli?" Oya, kwa kitu sikielewi hapa. Wewe tuambie mwanangu. Oya, tushahamishwa mwanangu. Hii Pluto hii. Huwa sipendi kuomba makofi. Mimi mkijisikia kupiga makofi mpige. Umeona sasa? Mtu anaenda kutest hadi sumu. Yaani unatest sumu karibu na nyumbani, unasema oya, kama ni original nyumbani pale. Ujue kwenye mitandao, huyu dada safi. Juzi ndo ilikuwa juzi ilikuwa Jumatatu. Nimekuja kuangalia notification Instagram na cheki Jay-Z started following you. Nikasema asante Cheka Tu umenifikisha mbali. Nikaingia ndani kucheki Jay-Z ana followers 200. Hilo alikunitisha, nikasema bana, waga watu wa mbele mambo ya mitandaoni sio sana. Ila nakuja kuchanganyikiwa ile account ya Jay-Z, kumbe anauza asali mbichi kutoka Tabora. Asanteni sana. Naomba kwanza DJ tulia kidogo. Naomba kwanza tukumbushane. Hii tabia aliyofanya Joel sijaipenda. Huwa sipendi mtu anakuja hapa anaanza kuomba makofi. Ukifanya kitu kizuri watu watapiga makofi wenyewe. Mimi Mimi sipendi kuombaomba makofi. Kwa kusema hayo naomba mnipigie makofi. Ujue sisi comedians tunafanana vitu vingi. Kwa mfano comedians wengi wanapenda kuongelea watu wasio na hela. Hivi jamani, kutokuwa na hela kunachekesha kiasi hicho? Nachekesha. Mimi naona kwa vitu vingi vya kuzungumzia ambao vinachekesha ukiachana na kutokuwa na pesa. Na mimi leo ndo nitavizungumzia. Naomba nianze na wasio na pesa. Mimi ni nani nipingane na Watanzania wenzangu? Ujue wasio na pesa wanafanya vitu vya ajabu hadi dunia inaanza kushangaa. Haya mambo ya kugombania chakula misibani. Alafu mtu anaenda kunungunika, anaombea wenzake mabalaa. Kafa mjomba wake tu ananinyima nyama. Mungu atasaidia, atavuta mzee. Ujue raha ya kuwa na hela, thamani yako wanaiona na madhaifu yako yanavumilika. Tuseme mfano gari liyatotoa hapa tuenda harusini Mbezi. Gari wakasema jamani, tumsubirie kidogo mzee Fumbwe hajafika. Mzee Fumbwe anasubiriwa na anafika pale, samahani jamani kwa kuchelewesha. Unasema hapana mzee, hujatuchelewesha. Uzuri sisi ni Waafrika, dakika 10 kuchelewa sio mbaya. Kitu hicho hicho afanye Masumbuko. Utasikia jamani, kwani tucheleweshane? Mbezi si hapo tu kwa mguu atafika. Au nani anajelo hapo tumwachie mlinzi atatukuta. Ndio maana thamani inazidi kupotea. Hata wasichana unaweza ukamuita geto au ukatalia kwa sababu ambazo hazieleweki. Naomba baby, naomba uje geto, anakupatia sababu ambayo haieleweki. Samahani baby, sitaweza kuja. Nafuatilia tamthilia ya Kufi. Leo Kufi ndo anamtambulisha baba yake. Kwa hizo ni sababu za kunyima unyumba. Jamani, mimi juzi juzi, mimi hivi sipendi mambo ya kuhaso sana. Nikapata bahati, nikapata mtoto wa Kiarabu. Utafikiria alinipenda nini? Wanawake wanapenda vitu vya ajabu, vitu vya kijinga. Yule mtoto namuuliza unatokea wapi? Anajua jua Kiswahili, ameishi pia Zanzibar. Anambia natokea Afghanistan. Nikaanza kumuona Salim Kikeke hapo hapo. Sasa vile alivyoona nimeshtuka, akaanza kunionyesha picha. Look, this is my dad, anaonyesha picha. Kucheki baba yake amekalia kifaru. Mkononi kashikia AK47. Nikasema, oh wow, your dad is a soldier. Akasema no, baba yangu ni waziri wa michezo. Kwa hiyo inaonyesha yule mzee anajimilikisha mali za umma nyumbani kwake. Ila katika watu wanajua kumiliki mali za umma nyumbani kwao ni sisi wa Tanzania. Mimi nilikuwa na mshikaji wangu, mtoto wa mwalimu, baba yake anaitwa Mwalimu Mongali. Nyumbani kwao milango wanaotumia nyumbani imeandikwa form 1C. Based on true story. Based on true story. Mjomba wangu ni dokta. Anaitwa Dr. Mashaka. Pale nyumbani kwake, chumbani kwao, chumbani pale nimeenda kulala. Wamejifunika mashuka maandiko MSD. Mimi naangalia shuka leo nipatia limeandikwa okoa maisha ya mama na mtoto. Jamani, huwa nikifika kwa stories za kusikitisha kama hizi huwa sipendi kuendelea. Naomba kwa leo niishie hapa.
Word up.
Umechekesha kama professional kabisa.
Asante sana.
Kikawaida tuna mbinu nyingi za kufanya watu wacheke. Wengi wanaweza kutumia kushout kama anavyotumia Joe, toka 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 toka. Wengi wanaweza kutumia kwa ajili ya kushout, kwa ajili ya kukisha zile punch zinafika.
Joe Master anatumia hivyo, hata Koi. Ukiona Koi anavyochekesha, anakushambulia yani mpaka kichwa chenyewe kinasema bana nicheke nipumue. Au sio bana? Lakini ni mara chache sana kwa mtu ambaye anachekesha slow, lakini punches zinafika na watu wanacheka. So for me nakupa nafasi kabisa uende ukapambane huko na madogo janja. Unajua wale madogo waliokuwa wembamba wembamba ni watata.
AzaBoi.
Naam, naam.
Mambo.
Poa poa.
Unaamini kuwa jaji ni Mungu?
Yeah.
Umefeli. Leo umefeli. Majaji ni sisi.
Ah, kumbe.
Da, tuna kazi. Nyie mnaonaje? Kazi ngumu. Hongera sana.
Asante sana.
Kiboko kabisa.
Ah, shukrani.
Mimi sio mshabiki wa comedian yoyote humu ndani katika mashindano, ila mimi ni mshabiki wa stand up comedy. Kwa mtu akifanya stand up comedy bora, mimi huwa nasimama hivi, nasema hivi.
Asante sana.
Makofi
Asante sana.
Your performance is just too fine. Bro, flow yako from the beginning. Yani haulazimishi watu kucheka, unaongea vitu watu wanacheka. That's all we want. We want people who can flow materials za kuchekesha watu. Tengeneza ucheshi, sio utusimulie vitu vya kuchekesha. Tengeneza ucheshi. Umetengeneza ucheshi and I can see it from you. Big up, give it up. Mpaka hapo ulipofika naamini. Sijui kama milioni 10 inaenda kwa nani. Sielewi. But I think you're one of the people that I see. Yeah. Great.
Thanks a lot. Thanks, man.
Unamjua mtu ambaye yeye haombagi makofi, yanajiomba yenyewe. Kaa hapa baba, naua.
AzaBoi.
Hey, AzaBoi.
MC Liudi.
Look, I be riding through my old hood, but I'm in my new whip. Same old attitude, but I'm on that new.
Asante sana, asante, asante, asante. Jamani, angalizo langu ni lile lile. Huwa sipendi kwenye show kama hii hapa, mtu anakuja mbele hapa anaanza kuomba makofi. Ukifanya kitu kizuri, watu watapiga makofi wenyewe. Kwa kusema hayo, naomba mnipigie makofi. Jamani, mimi natokea Dodoma na niwahakikishie Dodoma ni mji wa kiserikali na vitu vyake viko smart sana. Unaweza ukaenda kwa daladala ukakuta daladala imejaa, konda ndo anakukumbusha kwambia samani, daladala imejaa, subiria inayofuata. Lakini Dar es Salaam nakuja kushangaa watu mpo kasi na mambo mnaforce, yani mnatumia mambo kwa force mara nyingi. Unakuta daladala imejaa mpaka dereva amepakatwa. Unakuja kumtafuta konda yuko wapi? Konda hajapanda, anaifuata gari na bodaboda. Hayo mambo ya Dar es Salaam. Lakini Dodoma kila kitu kiko smart, siwafichi. Dodoma unaweza ukakuta mtu amechomekea yuko fiti, afu ukimuuliza kazi yake anauza alikasusi. Afu mkononi ameshikilia katiba anapitia vifungu kimoja baada ya kingine. Dodoma hiyo. Dodoma kweli wanasema kuna ombaomba, lakini nao wako smart. Unakuta Dodoma ombaomba kavaa zake suti, afu hapa kwa bendera ya Tanzania na ana masharti. Kama una namba ya NIDA usinipe msaada. Mambo safi sana, lakini ujue hii ni kama show ya ngapi nafanya sasa hivi, kama show ya tatu hapa. Lakini nashangaa sio ni watoto, mpo tu watu wazima. Au ndo watoto hawaruhusiwi? Tunawapenda lakini hawaruhusiwi. Isu kuna watu hapa wangeita watoto zao ni wakorofi. Lakini hakuna mtoto anaumbwa mkorofi, anatengenezwa. Kwa mfano mimi sikuzaliwa muongo. I was made. Nimetengenezwa. Mama yangu nilikuwa nikimwambia ukweli, ananiuliza Isaac ulikuwa wapi? Naambia mama nilikuwa kwa kina Kosi kucheza. Ukweli ananichapa. Anauliza siku nyingine Isaac ulikuwa wapi? Naambia mama nilikuwa kwa kina Kosi kucheza, ananichapa. Nikasema hapa formula ni nini? Akaniuliza Isaac ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa kwa kina Kosi kujisomea. Hiyo siku sikuchapwa.
Na uongo una umuhimu wake. Watazame Bongo Movie wakiutumia uongo unavonoga. Bongo Movie anaweza kukutengenezea movie kwamba kuna kikao cha kugawa mirathi, halafu mzimu wa mama unakuja kushiriki. Na bora ule mzimu ungekuja kwa njia ile anakuja kama upepo. Mzimu unaingia kwa nyimbo ya nani kama mama. Yaani mambo yanashangaza sana. Lakini Wahindi ndo balaa. Wahindi wanaweza kutengenezea movie ya uongo hadi ukasema ya hawa jamani hatari. Wahindi wanatengeneza ajali ambayo haijawahi kutokea. Ajali inayounganisha gari na ndege. Trafiki anapima tatizo la ajali, inaonyesha kumbe ni gari imeifuata ndege. Lakini kitu ambacho na wakubali wanaume, sisi pia ni waongo. Lakini wanawake bado wanatuvumilia ni kwa sababu tunakea. Wanaume tunajali. Mwanaume upo tayari ulale njaa, ushinde njaa, lakini nyumbani wale. Tunajali. Mwanaume upo tayari ushinde njaa, ila mtu fulani nyumbani apate hela. Mwanaume pia upo tayari ushinde njaa, lakini usikose hela ya loji. Wanaume tunajali sana. Tujipigie makofi tena jamani. Ujue ndio maana nimekuja kugundua kwamba hata wanawake, ujue wanawake ndo waongo hadi wanajidanganya. Ushawahi kuona mwanamke akiwa anacheza mziki, hawezi kucheza vizuri, hasa mziki haukatika, lakini anavyojifariji. Mziki anacheza kidogo, lakini njonjo za usoni unaweza ukahisi ameua. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Wanawake wamekuwa waongo hadi afika kipindi hamna mwanaume mwenye performance mbaya. Wanatusifiaga tu. Mwanaume anaweza ka perform show kujua hii ipo kiwango cha Arsenal. Lakini mwanamke anakuita, anakuvuta. Isaac, leo umekula nini?
AzaBoi, leo umekula nini?
Naam, naam. Mambo alikasusi.
Sijui niulize.
Yeah.
Kila sehemu uko hivi hivi, yani pole pole.
Eh? Na mara nyingi upenda.
Yani ina maana kwenye kufikiri, kazi mbalimbali, uko hivi hivi pole pole.
Ya, natokea mji wa serikali ya Dodoma, waga tunakuwa na mambo taratibu hivi hivi. Hii ni mara nyingi. Yeah.
Okay. Kazi nzuri.
Asante.
Nimependa ubunifu wako hasa wa mikoa.
Kwenu AzaBoi, makofi kwake sasa wewe.
Eyes, stop acting funny. Sure you know they pick my call, I don't call you 10 times. Yeah, I love you, even when I don't say it a lie.
Naam, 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 naam. Asante sana, asante sana. Aweza saizi jamani. Katika kitu napenda kusisitiza na napenda kurudia tena, na amefanya kosa lile lile. Huwa napenda nikija hapa kwenye show mambo kama haya, sipendi mtu anaanza kuombaomba makofi. Ukifanya kitu kizuri watu wanakupigia makofi wenyewe. Sipendi kupoteza muda, naomba mnipigie makofi. Naona watu wako wanasisitiza kwamba comedy ni body language, ila anahakikishia stand up comedy ya Tanzania ni Swahili language. Zingatieni Kiswahili na mimi ndo nitakitumia sana. Jamani, mimi natokea Dodoma. Dodoma serikali inafanya kazi, lakini bado machifu wanafanya kazi. Kuna chifu Mazengo, ni machifu ambao waweza wakaomba mvua na ikaja, wakaomba amani na ikaja. Lakini Dar es Salaam nimeshangaa kuna machifu kitu ambacho unaweza kuomba ni msamaha. Chifu Kyumbe.
Mara huko ana chifu, yeye anachoweza kuomba ni kolabo, chief maker. Ujue hiyo ni athari ya majina. Ujue unavyochagua, leo nataka niwaoneshe nguvu ya jina. Unavyochagua jina zuri unasababisha hadi watu wanakuamini. Kwa mfano, familia yangu hadi sasa hivi inaniamini. Nipo kwenye platform inaitwa Cheka Tu. Hebu fikiria wangechagua vibaya jina, naambia nyumbani alipo kwenye platform inaitwa Vunja Mbavu au Bwaga Manyanga. Yaani mzazi unamwambiaje kwamba baba ndo naenda Bwaga Manyanga? Watu wanakuwa hawakuamini. Ujue hata kwenye hizi nyimbo, kwa mfano nyimbo ambayo nimeingilia, ukiwa una jina zuri, hata kama unaongelea usaliti, kuna namna jamii inauchukulia wimbo kimahaba. Wimbo unaongelea usaliti. Yaani tuseme niwasaidie ambao mjui labda walikuwa wanaongea nini. Kwa mfano walikuwa wanaongea Jennifer, umechukua mme wangu, Jennifer, umeamua nyumba ndogo, Jennifer, unanizidi kitu gani, Jennifer? Lakini unaweza ukaingilia hadi harusini. Majina mengine ukiwa nayo, hata wasanii wanakuimbia nyimbo za ajabu, nyimbo za kutisha, wanakuwa wakuamini. Mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi. Na unaweza ukafanya hata kitu kizuri, kitu kizuri safi kabisa ambacho kipendwa na jamii, lakini jamii bado haiamini. Mwajuma kaolewa, kaolewa, walisema haolewi, kaolewa. Huyu huyu Mwajuma Nchokonoe. Ujue ndo maana ujue sisi tunapotokea, natokea Dodoma, wazazi wamejitahidi kuita majina mazuri kwamba watoto waendane na waasisi. Kwa katoto kwa watu maskini Mungu amekaita Donald, kaje kuwa ka kiongozi, kai katoto kanaiba. Ndoto yake kubwa kakwambia kanapenda kubeti. Na kaombea sana, maana tatizo la kubeti, ukiwa una beti unakuwa una lengo kubwa hata kuliko timu. Mtu unabeti vitu vya ajabu. Unabeti unaitabiria Yanga ifunge goli 4. Wakati lengo la timu ni kutafuta watu. Kuna katoto ka watu Dodoma maskini ya Mungu akakaita jina zuri. Rest in peace Magufuli, akaita jina zuri. Ilikuwa mpaka endelee na kiongozi wetu akaita Magufuli. Katoto ka watu ni kapole. Kanaibiwa penseli kanamwachia Mungu. Wakati kawaida tulitegemea kwamba kwa sababu amechukua jina la muasisi, tulitegemea kwamba ni vitu kama tuseme muasisi ndo angekuwa ameibiwa tuseme daftari darasani. Ndugu wanafunzi wenzangu, kwa masikitiko makubwa, masikitiko kweli kweli, nimepoteza daftari langu ambalo nilitazama sana. Daftari langu nililipenda kwa dhati. Lilikuwa na kurasa takriban 6626.333.
Mara nyingi tumekuwa tukiona namna ambavyo unachekesha taratibu, au sio bana? Punch to punch, unaweka punch zako mwisho na vitu kama hivyo. Na umeendeleza ule mwenendo wako ule ule wa kupiga punch to punch, au sio?
Yeah.
Haya ni mashindano. Kwenye mashindano mnazidiana pointi chache sana.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
So umekamua kwenye level yako, tunasubiria tuone wengine, je, wataifikia hiyo level au watakuwa chini yako?
Yeah.
Wakiwa juu yako utakubaliana na kitakachotokea. Wakiwa chini yako, au sio bana, tunaelekea kwenye fedha, au sio ndugu yangu?
Yeah.
Yeah, all in all you are good.
Thanks a lot. Thanks a lot.
Mtu akiwa na stress hakuelewi. Ila huyo mtu ambaye ana stress pia anakuelewa. Yaani anatoka alafu unamuingiza, alafu anatoka alafu unamuingiza, alafu anakaa.
Asante sana. Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri.
Sasa mimi najiuliza, kusinge kuwepo na Comedy Search, Cheka Tu Comedy Search, hawa watu tungeona wapi?
No. Jamani,
It's very important.
mnitunze sana jamani. Sio wa kupoteza.
It's very important we have this thing.
Yeah.
Mimi nashukuru Mungu sana kwamba nimeweza kukutana na kipaji kama hiki. Na nashukuru Mungu sana kipindi ni mzima na witness vitu vikubwa kama hivi.
Yeah.
It's an history making and I'm proud that I've seen you and I'm proud that I'm seeing you doing what you love doing.
Keep doing it, man.
Thanks.
Wangu ni kuuliza why, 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 why. Tamaduni wangu ni kuuliza why, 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 why. Nimekataa kuwa mtumwa, najituma. Hey, kataa kuwa mtumwa, jitume. Form 6 degree hadi master. Sitaki kazi,
Elimu sio vyeti na choma.
sitaki kazi, Wana vyeti mtaani vijana hawana kazi.
Okay, asante, asante. Aliyeimba hii nyimbo sasa hivi ana kazi. Nimegundua kumbe sifa kubwa hapa duniani ukitaka kufanikiwa, kama unahitaji kitu, unamwaga CV yako halafu unakikataa. Kwamba wewe mwanangu form 6 nimeua, oa degree nimeua, hadi masters nimeua. Naitwa Nixon, utanikuta Twitter. Sitaki kazi. Ndio mchezo aliotumia. Kwa watu wasichana ndio njia mnaweza mkaitumia vizuri tu. Unasema nimetulia. Kitandani sio haba. Nyuma kama mnavyoona. Niko single, sitaki bwana. Na kwa wasanii ndio wanaoitumia pia hiyo. Ngoja kwanza nipunguze mizigo kidogo. Wasanii wanatumia mbinu hiyo hiyo. Eh bwana, mambo vipi? Naitwa B Level Bar fundi majumba. Na ngoma tatu na zote ni ya mapiano. Sitaki show. Naomba na mimi nitumie hiyo hiyo mbinu. Eh bwana, naitwa AzaBoi, nachekesha, napiga punch kali hadi kwa mzungu ananikubali. Sipendi kupigiwa makofi. Kwa kusema hivyo naomba mnipigie makofi. Yeah, dress code inaongea leo, nitaongelea mahafali na graduation. Ujue kwa Tanzania mahafali na graduation vina maana tofauti tu ya lugha. Lakini kibongobongo tunaitofautisha hata kwa hadhi. Graduation ni ile ambayo unakuta ratiba ziko systematic, kwamba mgeni rasmi ataingia, baada ya hapo watoto wa kindergarten wataingia na nyimbo kutumbuiza nyimbo ya ayo na iyo na iyo alede iyo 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 waiona hiyo. Lakini kwenye mahafali ni vitu vya ajabu sana. Unaambiwa kwanza kabla mgeni rasmi hajaingia, tunaomba scout waje kuonesha mbinu za ukakamavu. Kitu chenyewe hakiko romantic, ukakamavu. Ujue kwenye graduation mgeni rasmi unasikia atakuja msemaji mkuu wa serikali. Unaelewa, yeah, this is graduation. Ila kwenye mahafali kwanza sio mgeni, mshazoea kumuona. Anakuja mwenyekiti wa mtaa. Na badala aanze na mada husika, anaanza kuzunguka zunguka, anaingiza vitu ambavyo havihusiki. Jamani, kabla sijaongea yote, wadeni wangu nawaona. Hela za zahanati mlete. Shule sio kitu mbele ya zahanati yetu. Graduation wamejipanga hata kwa mambo ya zawadi. Unakuta mataji yapo mengi, mpaka mdogo mtu analala kwake anavalishwa. Ila kwenye mahafali ndio muda wa kusisitiza upendo. Jamani, tupendane. Usikae na joho muda mrefu. Usikae na hilo taji muda mrefu. Na wengine wapigie picha. Picha zikija kutoka mnakuja kushangaa, mnakuja kushangaa. Graduation ya Meshack, afu taji limeandikwa hongera sana Veronica. Hata kwenye nyimbo, kwa graduation unajua kabisa hawa kuna sehemu watakuja wakutane, wanaimba nyimbo zinaeleweka. If wasema goodbye goodbye, if we don't meet here we'll meet to Dubai. Ila kwenye mahafali unajua kabisa hawa hawatokutana. Kama tusipokutana hapa tutakutana mbinguni. Yaani wakuta kwenye graduation budget walioiweka inaeleweka. Ni budget ambayo hata Diamond anaweza akaja kuperform. Na akasema tunaomba mtuletee joketi, watoto wanataka kuwa viongozi, wanataka hadi joketi. Lakini ukija kuangalia kwenye mahafali ni mambo ya ajabu. Utasikia walimu wanapenda nani vipaji sana. Sisi tutakuza vipaji vyetu wenyewe. Kuna watoto wa darasa la tatu tumewapika, watatupatia ngonjera. Alafu ngonjera yenyewe vitoto vilioandaa ngonjera ni ya maajabu.
Wanangonjera tunaingia. Ndio vinaingia sasa, vinaanza kumwaga ngonjera. Hey, dada zetu kaka zetu, hawajui hata kutumia nani body language. Dada zetu kaka zetu, huko mwendako mtaani, huko ndo mtaani. Kumejaa wadudu. Dudu hilo halichagui sura, halichagui rangi, dudu hilo ni ukimwi. Lakini yote na yote, naomba niongele kwamba kila mtu hapa duniani ana marafiki mbalimbali. Katika marafiki wasumbufu ni marafiki walevi. Rafiki anakufuata tu yani from nowhere. Oh, AzaBoi. Mwanangu wewe binadamu. Sasa hao angalau ukiwa na rafiki mvuta bangi ndio utachoka. Anakutengezea attention kubwa, halafu anachokuambia ni cha kawaida sana. Oh, mwanangu, njoo pembeni. Sasa njoo huku. Oh, anakumegea. Sio nakwambia naenda kwa zagaza mtaani, watu stajane. Vipi mwanangu niambie? Oa. Rais mwanamke. Na mimi naomba hii ni wamegee. Sio nawaambia sasa hivi afu mnaenda kutangaza. Tustajane. Oa ndo namaliza hivi wanangu. Tustajane.
Kama tulivyoahidiana vipindi vilivyopita, au sio bwana?
Yeah.
Tunakuja hapa tunakamua, lengo ni kwamba tufike fainali. Hapo kwenye fainali ndo atajulikana nani ni nani, au sio bwana?
Yeah.
Nafurahi kuona namna ambavyo unapanga vichekesho vyako mfumo ule ule. Nilikuwa namwambia Koi hapa kwamba jana wakati kipindi kinaruka, Zamaradi alikuwa anaangalia kipindi, Zamaradi Mketema akaniambia huyu jamaa bwana huyu kwa kweli bora mngempa hela, alikuwa hajaona wengine, au sio bwana?
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo still ni kwamba kuna watu ulikuwa umesha wakamata. Endelea hivyo hivyo, tuangalie finali itakuwaje mwanangu, au sio?
Asante sana.
Yes, one love.
Yes.
AzaBoi. AzaBoi ana style ya tofauti sana ambayo kila judgment ambayo tutaiongelea tuongelea tu style yake. Very slow, you're going to get a joke. Huoni akimalizia wapi, huoni akielekea wapi. So it's ni trick yake ya uchekeshaji. Otherwise let's see how it goes. Finali kesho kutwa bwana.
Yeah, asante sana.
Naomba niwapeleke au niwaache hapa niwaletee tena Dodoma. Au sio? Ladies and gentlemen, this guy Maiza Yudom pale akasema mimi bwana nimebarikiwa kipaji cha kuchekesha. Aliposikia mashindano akasema sitotoka Dodoma mpaka mashindano yanikute ili niweze kujaribu bahati yangu na kuonesha uwezo wangu. Uwezo wake aliuonesha, umefikisha fainali, na usiku wa leo naomba niwaletee kwenu si mwingine AzaBoi.
Mimi ndo yule ambaye sipendi kuomba makofi. Mimi ninachoamini ukifanya kitu kizuri watu wanakupigia makofi wenyewe. Kwa kusema hivyo naomba mnipigie makofi mengi. Jamani, mashindano yalikuwa mazito sana. Kuanzia mikoani mpaka hapa. Lakini mtandaoni yalikuwa makubwa zaidi. Ila kuna comment zilikuwa zinatushtua sisi kama washindani. Watu wanasema pambana huko mbele brother, sisi tuko nyuma yako. Alafu akutaliandika hivyo anajiita Ibra Mpemba. Naam. Naam, naomba tuendelee kidogo. Na kitu kingine hapo, fake account ndio zilikuwa zinatutumia vizuri. Mwashangaa mtu ana comment pale chini, anaitwa Mama J. Msipompa ushindi AzaBoi naachia video mpya. Ujue ni sababu ya userious mdogo. Wabongo vitu vingi hatupo serious, ndo tatizo. Userious ni mdogo. Unaweza kaangalia hata kwa mambo ya mipira, wenzetu wametuzidi. Unaweza kukuta timu imefungwa, ila anayeingia unaona anaenda kufanya changes. Mazoezi anayoyapiga nje, warm up zile, unaona? Hapa kwa magoli ya vichwa hapa. Ila Bongo timu ishafungwa, ila anayeingia mazoezi anayopiga. Wafikia hivyo hapo anatafuta ushindi kweli. Wanafika mbali zaidi.
Unafikiria hivi anasubiria hii mechi au ana mechi baada ya hii mechi? Ukiachilia hapo hata kwenye watangazaji, ujue mchezaji akiumia kwa mbele huwa ni maumivu hadi kwa wapinzani. Ila kwa Bongo mmoja akiumia ndio muda kutangaza matangazo. Unasikia nani pale ameumia? Ni Meddie Kagere, amevunjika mguu pale. Kama angepata Nil Salt zinazouzwa katika duka letu la kwa Mama Kibonge asingekuwa hivyo. Au unashangaa kwamba Faisal Toto pale ukimwangalia damu anayochuruzika inafanana na tomato sauce tunazouza dukani kwetu, na hatari sana pale. Ni hatari, yani upendo hatuna. Ujue wenzetu wana love. Unaweza kukuta movie ni ya kivita mfano, lakini mapenzi lazima yahusike. Unakuta kuna mtu anapenda kupiga mishale, kuna mtu anapenda mabomu. Ila sisi Bongo washangaa movie ni ya mapenzi, lakini ushirikina ndio umetawala. Utasikia mpenzi wangu, sio siri umeniloga. Kwa penzi hili mganga wako fundi. Ni mapenzi hayo, lakini uchawi unahusika. Na hii ni kwa sababu serious ni mdogo. Hata kwenye mambo ya chanjo naamini kama userious ungeongezwa na promo, yasingetokea yale mambo ya Watanzania mnachanja mchanjwi. Anjwenje chanjwi. Hebu fikiria mfano chanjo angesema itangaze vizuri, aseme naam, inaongeza mashepu. Umbo namba 8. Unakutana na mdada anapita, shoga yangu, mama mabadiliko, shoga yangu. Chanjo shoga yangu. Jamani tuchanje shoga yangu, tuchanje. Na wangeweka labda tuseme kwamba sindano moja inarudisha heshima ya ndoa. Unakutana hadi na Masai anakuambia, rafiki, maisha pata Johnson Johnson. Kuna mahala unapata mtoto mzuri, una perform show nzuri, hadi mtoto anakuvuta. Isaac, kuwa mkweli, umechanja. Siwafichi, Watanzania tupo vizuri kwenye mapokeo. Kwenye mapokeo tuko vizuri. Ukiangalia hata dini tumeletewa na wazungu, ila tumeipokea vizuri mpaka wazungu wenyewe wanashangaa. Naweza nikakuperformia peke yangu, nina sifa mimi. Hizi ni hela, naweza nikawaperformia, naweza kaenda kule kuperformia kule. Safi, asante sana. Naam, kidogo jana nipo kwa mambo ya kibiashara. Naam. Mambo kama haya. Unaona, kwenye mapokezi tuko vizuri. Kwa mfano, dini iliyokuja, sisi tumepokea vizuri hadi wazungu wenyewe wanashangaa. Wao wanajitahidi kwenye handling ya vitu. Kwa mfano hii handling, unaweza kushangaa mtu ameweka Biblia kwenye nani briefcase fresh, ila wabongo Biblia tumebebea kwa pani. Unakuja kufika kanisani, Mwanzo mpaka Ufunuo imefunika yote. Mpaka ile bahari ambayo aligawa Musa imeshajaa maji. Naam. Jamani, mambo ya kibiashara haya. Tunatafuta maisha. Nina mwanamke wangu huko anaamini nipo kazini. Safi namna hii, kazi inalipa. Unakuta mtu ameweka, tuendelee au kwa mwingine anakuja ili niendelee vizuri. Mimi nilikuwa naona ili tulimalize kabisa. Safi kijana, njoo safi. Kijana wa mfano. Asante, mwaga, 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 mwaga. Naam. Sasa naweza nikaendelea. Yaani unakuta mapokezo aliyofanya sisi tumezidi. Mwashangaa ile Bible umeibeba hapa. Biblia nzima imeloa. Umeishikilia kwa pani mpaka umewanyonga Galatia.
Nipo kibiashara zaidi, nipo kibiashara. Huwa ikifika swala la pesa natulia kidogo, nipo kibiashara. Asante. Asante sana, asante sana. Namna hii. Hizi ni fedha jamani. Kwenye milioni 10 nikiongezea na hivi vihela hela sio mbaya. Okay, asante. Sasa tuweze tukaendelea. Asante sana. Tuweze tukaendelea. Yaani mambo ya kibiashara. Ujue nimekuja kugundua tunazingua vitu vidogo vidogo sana. Vitu vidogo vidogo. Semeni sana tuendelee. Vitu vidogo vidogo. Naam. Kwa kusema hayo, naomba usiku wa leo niishie hapa. Naishie hapa. Acha nisubirie milioni 10 zangu.
Sogea hapo.
Asante.
Nimetoka kusema hapa kwamba tunaweza tukawa tunajiona ni wengi, lakini wanaotufuatilia dunia nzima yawezekana ni wengi zaidi. Tumefikisha watazamaji 10,000 plus usiku wa leo. Hapa live tulipo tunaongelea YouTube, hatujaongelea TV bado. Hiyo ni YouTube peke yake. Tukiongelea TV it's another level. Comedy is going bigger and bigger and this is God, sio sisi. Hatuchukui utukufu wa Mungu. Tafadhali Baba Levo.
AzaBoi.
Naam, naam.
Tangu mwanzo nilimwambia Koi wakati tunakuchukua Dodoma. Unakumbuka Dodoma hiyo?
Ya.
Nilikuwa niko na mzee wangu Zembwela nikamwambia Koi, huyu jamaa anaenda taratibu, yani na kuchekesha taratibu. Au sio bwana?
Ndio, ndio. Sawa.
So taratibu unaenda mwisho unapiga punch, unaenda taratibu unapiga punch. So that is good.
Maski. Yeah.
Au sio bwana? Leo hii uko hapa kwenye finali na unagombania hela. Max ndo zinaongea, au sio bwana?
Asante sana.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Tafadhali Kibibi.
Yani leo sijui itakuwaje, lakini nikutakie all the best bwana. Wewe inajulikana ni comedian msomi ambaye unafanya vizuri material zako, lazima mtu awe atulie sana kukusikiliza. All the best.
Amen. Shukrani sana.
Huyu amevalishwa na nani?
Babu huyu amevalishwa na Mr. Cadet, lakini pia David Sportswear amehusika.
Yeah, sure. Yeah, amehusika. Yeah, na Mr. Sharo.
No, yeah, Sharo Waisa.
Sharo yeah.
Okay.
Kwa hiyo kombinenga.
Kombinenga.
Sawa. Hongera, mashindano ni magumu.
Yeah.
Tena kawaambie waliobakia huko nyuma na hata waliotangulia. Mashindano ni magumu. Majaji wenzangu wanajaribu kuangalia karatasi yangu, wanasonya. Hii hainitishi kwa sababu wakati kampuni inanituma kuja hapa hatujawekwa kikao kama tulivyokaa hapa. Kila mmoja alitumwa kimpango wake na vile kampuni inavyomwamini. Hongera sana.
Asante sana.
Umefanya vizuri kwenye maeneo mengi na wengi mnafanana kwenye hayo maeneo, ila huku kwenye maksi za jumla ndipo mnapotofautiana. Huo ndio ukweli. Sababu hii karatasi ina maeneo mengi, alafu kuna maksi za jumla. Huku kwenye jumla huku ndipo mnatofautiana. Nikukumbushe tu wewe na wengine, kuku wachinjwi pajani.
Tayari.
Haya, nenda kamchinje shingoni. Wow. Taarifa ninazozipata kwamba kupitia Wasafi.